Asante sana ndugu Kanyefu.
Bila shaka mara yetu ya pili tunakutana hapa, eh?
Sahihi kabisa.
Umekuwa ni muhimu sana, ni mdau wetu muhimu sana kwenye masuala mbalimbali ambayo tunaendelea kuyafanya, si ndio?
Nashukuru sana.
Tuanzie hapa hapa. Mengi umekushaanza kuyafanya na mengi bado uko unayafanya. Unaweza kutuelezea jukumu lako katika shughuli za maendeleo katika eneo ambalo wewe linakuzunguka? Ndio jukumu lako ni lipi? Tunaona tayari umekushaanza kufanya, lakini kwa kujipambanua tu.
Nakushukuru kwa nafasi hii adhimu kabisa. Kama mdau wa maendeleo, moja ya kazi kubwa ambayo nimekuwa nikifanya kimsingi, kwanza ni kuzitambua changamoto ambazo zinazunguka jamii na watu ambao kimsingi mimi nasema wametukuza, wamefanya kazi kubwa kutufikisha tulipo. Kwa hiyo najaribu kutumia muda wangu wa ziada kubaini changamoto na kuangalia namna gani tunaweza kuwa sehemu ya kusaidia serikali kuzipunguza ama kuzimaliza hizo changamoto.
Okay.
Lakini jukumu langu kubwa pamoja na kubaini na kufikiria namna ya kuzimaliza, lakini pia najaribu kutumia mahusiano ya wadau ambao kimsingi wananizunguka mimi kama Manara, kuona namna gani naweza nikawaleta kwenye jamii ambayo mimi natoka ili waweze nao kuwa sehemu ya suluhu ya hizi changamoto ambazo kimsingi zikitatuliwa basi jamii ambayo mimi natoka na Tanzania kwa ujumla inakuwa salama na malengo ya taifa yanaweza kufikiwa.
Okay.
Kwa hiyo na kuibua fursa, lakini kutumia wadau wengine, watu wanaotuzunguka, marafiki, lakini pia kuunganisha jamii yetu na kutengeneza mahusiano mema ili kuleta ustawi wa jamii ambao kimsingi ndio kusudi la taifa lolote lile duniani.
Okay.
Naam.
Kuna mwingine akikutazama akakuona unajitolea kwenye vivitu anaweza akasema kani ni mwekezaji hapa nchini, kwa sababu tunajua wekezaji ndio wana tabia ya kutupa ile CSR tunasema zile, si ndio bana?
Ndio.
Mtu anaweza kujiuliza kwenye mazingira hayo, msukumo wa kuwa unafanya vitu vya aina hii personal ulitokana na nini?
Unajua ni kutambua tu mchango ambao jamii imefanya kwako wakati ambapo unaandaliwa ili uje utumike kwa ajili ya umma. Tunasoma ili tuje tusaidie jamii. Elimu tunazozisoma zinatakiwa zitafsiriwe kwenye maisha halisi ya watu ambao tunatoka, kwa jamii tunayotoka. Kwa hiyo ndicho ninachokifanya. Kwa maana kwamba nimesukumwa na kazi, naamini kwamba kuna watu waliwekeza nyuma ambao walijitoa kama ambao nafanya mimi nikafika nilipo. Kwa hiyo nina deni kubwa la kuwatumikia watu, kuwasaidia watu ambao ninaweza kufanya, na ndicho ninachokifanya kwa kiasi kikubwa kabisa.
Okay.
Naam.
Wewe unafanya, wadau wengine unaona wakifanya?
Nadhani hata siwezi kusema moja kwa moja, lakini naamini wapo watu wanaofanya kama mimi, na hata kama bado basi nitoe labda rai kwa wadau wengine na wapenda maendeleo. Tumeona serikali yetu imekuwa ikifanya kazi kubwa kubwa sana. Mama anajaribu kwenda huku na kule, na kwenda nje na kwenda wapi. Lengo ni kupata wadau ambao kimsingi wanaweza kutusaidia na kuifanya nchi yetu ikafikia malengo. Sasa sisi ambao tuko ndani pia tuweke jitihada za kumsaidia mama, kuwasaidia wasaidizi wake, lakini pia kuwasaidia watu ambao tunaweza tukawafikia kwa nafasi zetu na kwa uwezo ambao Mungu ametujalia kwa kiasi hicho. Kwa hiyo niwaombe pia wadau wengine, kwa sababu nchi ni yetu sote, na kwamba tuna nafasi ya kufanya hivyo kwa kuzingatia kanuni, miongozo na taratibu ambazo zimewekwa na taifa.
Okay.
Naam.
Kuna ile dhana anasema anayetoa ni yule ambaye anakuwa nacho, na kuna watu wanakuwa wako nyuma sana kwenda kushiriki kwenye shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Tunajua shughuli za kimaendeleo inawezekana zisinifaidishe mimi, lakini kizazi changu kikaja kikafaidika, ama hata kizazi cha mtu masikini pia kikaja kikafaidika. Una mtazamo gani kwenye hili, watu kujitenga, kuona kwamba no, hapana, hii wanaweza kufanya kina Manara tu, hii wanaweza kufanya watu fulani?
Mimi niseme kutoa ni moyo, maandiko yanasema kutoa ni moyo si utajiri. Kwa hiyo ni kila mtu anachoweza kutoa kwa jamii. Maana yake kutoa si fedha, mawazo, muda wako, zote hizi ni sehemu ya utoaji kwa jamii, kwamba wewe umejipambanua kwenye eneo lipi. Na mimi kimsingi ninafanya kwa karibu engo zote, kwamba kama nina nguvu ya kifedha naweza kufanya, na nadhani kwamba nikifanya hivyo kuna watu watafaidika. Mfano, nilipotembelea hiyo kituo cha watoto yatima hapo New Hope kama ulivyosema, nilikuta watoto kwa kweli, ukipata historia yao ni kwamba walizaliwa lakini wakatupwa na ni vichanga vidogo. Nikadhani kwamba nikitumia fedha yangu kuwatengenezea bima wale, nitakuwa nimefanya kitu ambacho nafsi yangu kwa kweli nitakuwa na amani.
Kwa hiyo nilitumia kiasi kidogo, si kwamba ninacho, lakini niliamua kukigawa hicho nilicho nacho ili nao waweze kuishi kwenye mazingira ambayo kesho na kesho kutwa wengine wakaja wakawa ni msaada mkubwa kwa jamii nyingine ambayo ni kizazi kijacho. Kwa hiyo kutoa ni moyo, wala haina uhusiano na uwezo wa mtu kwamba una muda, ni kutoa muda, yani ni kama sadaka.
Okay.
Ni kama sadaka. Naam.
Okay.
Umekuwa ukifanya shughuli hizo kwa muda mrefu sana. Naamini ya kwamba kuna uzoefu mkubwa ambao umeupata mpaka hivi sasa, na unadhani nini zaidi kifanyike ama nini kiboreshwe zaidi maendeleo yaweze kupatikana kwenye jamii?
Okay. Kimsingi yako mambo mengi, lakini nitatolea mfano tu. Tunafahamu kwamba ili tuweze kufikia haya malengo tunasema maendeleo kwenye jamii, nadhani tutumie muda mzuri sisi wadau na serikali yetu kwamba tuhakikishe kwamba fursa zinapoibuliwa au miradi inapoibuliwa basi iweze kushirikishwa kwa wananchi washirikishwe moja kwa moja, wazitambue hizi fursa ama miradi hii na waone kwamba wao ni sehemu ya ile miradi ama sehemu ya ile fursa. Nadhani ushiriki wao ukiwa hauna mashaka, basi tunaweza kufikia kusudi ambalo tunalikusudia kulifanya.
Kuna mafanikio yoyote labda pengine ambayo unaweza yani mafanikio ambayo unayaona kutokana na juhudi ambazo zinafanyika na wadau mbalimbali ikiwemo wewe Manara?
Kwa kweli mafanikio ni ngumu kuyapima kwa sababu unajua mafanikio ni mtazamo. Mimi ninavyoamini kwamba unapowekeza leo na vitu ambavyo unaweza kuviona mafanikio yake leo, kesho na kesho kutwa, lakini ukweli ni kwamba unapotumia muda kufanya jambo jema kwa jamii, na hakika hata kama ni miaka 10 ijayo utakuwa umeacha alama, na yenyewe ni sehemu ya mafanikio. Lakini kwa kusaidia watu, maana yake watu umewatoa kwenye hali fulani umewapeleka hali nyingine, au kubadili mtazamo wa mtu kutoka mtazamo waliokuwa nao kwenda mtazamo ambao unakubalika, yale yote ni mafanikio. Kwa hiyo ni ngumu kujaji moja kwa moja, lakini naamini kwamba kuna kitu unakuwa umefanya na mafanikio yanakuwa yameonekana, haijalishi ni kwa kipindi kipi, lakini wakati ukifika basi alama yako itaonekana kwa wakati huo kwenye eneo husika.
Umezungumzia hapo kuhusiana na ushirikishwaji wa wananchi washirikishwe kwenye masuala mbalimbali ya maendeleo. Unadhani hiyo ni moja ya tatizo ambalo inachagiza kurudi nyuma kidogo kwa sababu baadhi ya mambo wananchi hawashirikishwi?
Ni moja ya changamoto kubwa, kwa maana kama mtu asiposhirikishwa kwenye jambo ambalo ni jema, anaweza akawa kinyume na mtazamo wa serikali au wa mdau anayefanya, lakini akielewa umuhimu ama faida za lile jambo au ule mradi, basi anaweza yeye akawa ni sehemu kubwa sana ya kufanikisha mradi ule. Na kwa mfano tuna wadau wengi ambao wako kwenye jamii ya watu wa kawaida kabisa, kiasi kwamba wakieleweshwa vizuri fursa zilizoko pale au umuhimu wa ule mradi, wanaweza kuwa chachu ya kufanikisha ule mradi, na serikali badala ya kutumia nguvu kubwa ikatumia ikaelekeza nguvu nyingi kwenye mambo mengine, na mradi huu ukaendeshwa na watu wenyewe na mambo yakaenda vizuri sana.
Kwenye njia ya simu Lucy tuko naye Tedson Ngwale, ni afisa maendeleo kutoka pale mkoani Shinyanga, ambaye pia tutajoin naye kwenye mazungumzo haya ambayo tunayafanya na Bwana Manara. Sasa kabla sijamruhusu Ngwale aweze kuzungumza, nipate kwanza mtazamo wa Manara kabla kumruhusu Ngwale hapa. Unaona changamoto iko wapi ya baadhi ya watu kushindwa kujitokeza kushiriki kwenye shughuli mbalimbali za kimaendeleo, hasa kuipa nguvu serikali kuweza kuperform kile ambacho inatarajia?
Mimi naona changamoto kubwa ni aina ya ushirikishwaji, kwa maana kwamba hatuwafikii sawasawa walengwa wa ambao au tuseme wanufaika wa ule mradi ama ile project, kwa maana kwamba inapangwa na watu wenye maamuzi, lakini haifiki sawasawa ile message kwa wanaokusudiwa. Kwa hiyo kunakuwa kama vile kuna upinzani kutokana na uelewa.
Okay.
Bado nasisitiza kwamba tuweke nguvu zaidi kuwafanya hawa wananchi wawe sehemu ya ule mradi ili kufanikisha mradi hii, na kama nilivyosema tutakuwa tumekuwa chachu ya kuibua hata wengine wanaweza kutusaidia na kufanya mradi ukamilike kwa wakati. Naam.
Sawa, kwa njia ya simu tuungane na ndugu yetu nipate ama tulitaka tupate mtazamo wako. Unafikiri ni maeneo gani ambayo yanastahili kuboreshwa zaidi ili kufikia matokeo bora ya wadau kushiriki kwenye shughuli za kimaendeleo?
Yako mengi, lakini cha kwanza ninafikiri kuna haja ya kuendelea kutoa elimu kwanza kwa wananchi kuhusiana na umuhimu ama fursa zinazoweza kutokana na miradi kwenye jamii ambayo mradi huo unakuwa umezungukwa. Lakini nadhani pia iko haja Kuona sasa hizi ngazi za maamuzi, kwa mfano kwenye eneo la vijana, vijana kupewa fursa kuwa sehemu ya ushiriki kwenye hizi ngazi za maamuzi, kwa sababu naamini vijana wanakuwa wameshapata elimu, wanahitaji sasa kuibua fursa mbalimbali ambazo zinaweza zikawa na tija kwenye jamii yao.
Yeah.
Lakini pia kushirikishwa, narudi kwenye eneo la kwamba wananchi wenyewe waoneshwe umuhimu wa zile fursa. Nadhani ndio elimu yenyewe tunaizungumza. Nadhani wakishaelewa vizuri sana, nadhani kunakuwa na urahisi fulani katika kufanikisha au kuibua fursa ama maendeleo kwenye eneo husika.
Okay. Kwa jicho lako tu ukitazama namna ambavyo tunaishi, wewe unapita field maeneo mengi, unayasoma mazingira, unafikiri ni eneo gani wadau inabidi waongeze nguvu zaidi kuisapoti serikali? Tunajua tuna mambo mengi sana. Wewe umeshagusa maeneo ya watoto yatima, maeneo ya elimu na kadhalika. Wewe unafikiri sasa wadau bana, wadau hili bado ni tatizo, hili bado ni tatizo, lazima serikali isaidike hapa.
Kwa kweli ni mengi, lakini mimi nizungumzia eneo moja tu la elimu. Naona elimu bado inahitajika kwa kiasi kikubwa mno, na tunaona serikali imefanya mambo mengi kwenye elimu, mengi, miundombinu, wanafunzi saizi wameongezeka sana, lakini nadhani bado tuna mahitaji makubwa ya kutoa elimu katika maeneo mbalimbali ambayo yanaweza kuwa na tija kwa jamii zetu, juu ya afya zetu na mambo mengine mengi. Kwa hiyo wadau kama wana fursa ya kufanya, nafikiri eneo la elimu linahitaji wadau wengi zaidi ili waweze kuisaidia serikali, kwa sababu kupitia elimu tunaweza tukaelewa mambo mengi, wananchi wetu wakabadili fikra, mitazamo na namna ya mapokeo ya jambo linapokuja kwenye jamii, husika.
Okay.
Naam.
Nice.
Hongera sana kwa kile ambacho umekuwa kikifanya Manara, lakini naamini ya kwamba kwenye kila mazuri mabaya hayakosekani, changamoto hazikosekani, kukatisha tamaa kupo. Changamoto gani ambazo umekutana nazo wakati ukifanya kile ambacho Mwenyezi Mungu kakusukuma ufanye kwa ajili ya jambo fulani, lakini unadhani pia ni njia gani nzuri za kutatua hizo changamoto ili wote tusukume mbele gurudumu la maendeleo?
Yeah. Kikweli changamoto naweza kupata shida kidogo kuzizungumza, lakini ninayoiona mimi labda ni uelewa ama uelewa hafifu juu ya fursa hizi ambazo zinakuwepo kwenye jamii kwa wananchi au kwa watu wenyewe, na kwamba kwa sababu watu hawaelewi, kwa watu wanapofanya jambo unaweza ukaona ule msukumo ama mapokeo yanakuwa si makubwa sana. Kwa mimi nadhani moja ya jitihada kubwa tunapaswa kuifanya ni ule ushirikishwaji sasa halisi, kuirudisha fursa, kuitafsiri wale watu wa kawaida kabisa wenye jamii husika waielewe, ili hata kama ni mdau anajitokeza, basi yale mapokeo yake yanakutia faraja na unaona kwamba iko haja ya kuendelea kufanya hivyo zaidi na zaidi na zaidi. Yeah.
Okay.